يا فتى الإسلام ماذا غيرك؟ غيرا أنت للمجد وهذا المجد.
Kwa mara nyingine tena nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa Afrika TV. Kama ndio kwanza unafungua televisheni yako, kipindi kilichokuwepo hewani ni kipindi cha Uislamu na Jamii, na leo tunazungumzia moja katika makundi yanayojenga jamii, yaani watoto waliotelekezwa ama watoto waliookotwa. Shekhe, karibu tena studio.
Asante sana.
Tuendelee na kipindi chetu. Nafikiri kabla tujaenda mapumziko tulikuwa tunajaribu kugusia mazingira ya kumhukumu ule mtoto amezaliwa katika sehemu gani, kwamba ikiwa mazingira ya Uislamu ni Muislamu, mazingira mchanganyiko ni Muislamu, na mazingira sio kwa Uislamu ndio sasa itakuja hukumu ya kuwa huyu anaweza akahukumiwa kuwa yeye si katika wale Waislamu. Tuje sasa katika swali ambalo ulilijenga mwenyewe.
Naam.
Ulilijenga mwenyewe. Sasa aliyemuokota akawa ni Muislamu, vipi atakuwa naye anamsaidia kuendelea katika ule dini yake sio ambayo labda watu wanamdhania kuwa alikuwa labda mathalan ni Ukristo mathalan. Kwa hiyo akawa anajalia kila Jumapili amchukue mpaka kanisani ampeleke akashirikiana na wenzake, ama yeye ana wajibu gani kama Muislamu? Karibu Sheikh.
Nafikiri swali hili linajibiwa na hadithi uliyotoa wewe. Kwa sababu Muislamu akishamwokota yule mtoto na ikawa hakuna mtu aliyejitokeza kwamba ni wa kwake, yeye akawa ndo anamlea, maana yake tayari atakuwa na majukumu yote. Sasa Muislamu hawezi kumtengeneza mtu asiyekuwa Muislamu. Muislamu anatengeneza Muislamu. Kwa hiyo Muislamu huyu ana wajibu wa kumlea mtoto Kiislamu kwa kufuata yale maumbile ambayo mtoto huwa anazaliwa nayo na kuwa yuko safi. Kwa sababu ukianza kumpeleka kanisani, maana yake wewe ndo unamtengeneza sasa awe mwingine sasa, sio ile asili.
Awe adui yako.
Na hikma ya kusema kwamba atakayeokotwa katika sehemu ambayo sio ya Waislamu atahukumiwa si Muislamu, ni yanakuja masala ya madai. Kwa sababu mtoto kaokotwa sehemu ambayo sio ya Waislamu, alafu wakaja watu wawili, mmoja Muislamu, mmoja sio Muislamu, anakuja kudai kwamba mtoto ni wa kwangu.
Mmoja Muislamu, mmoja
Sawa, hapa ndio inatokea ile hikma kwa nini huyu akiokotwa huko anajaliwa hivi, akiokotwa huko anajaliwa hivi. Hapa itaangaliwa nani ana haki ya kupewa huyu mtoto katika mazingira hayo.
mtoto aliokotwa katika mazingira gani?
Lakini ikiwa mtu tayari uliomuokota ni Muislamu na unamlea wewe, hakuna tena sababu ya kumlea katika dini nyingine isiyokuwa ya Kiislamu, wakati unajua kabisa kwamba si dini ya haki na anakuwa unamuelekeza motoni. Sasa haifai wewe kumuelekeza mtu motoni.
Tuje Shekhe katika masala ya mali. Tumeshaona dini kwamba mtoto anahukumiwa kutokana na yale mazingira yaliyokuwepo, na vile vile kama atakuwa labda mtu amemlea, hata kama amempata katika mazingira ambayo si ya Kiislamu, anawajibika sasa kuanza kumpa zile yale malezi, tarbia Islamia, ili aweze kujitambua.
Naam. Naam.
Tuje masala ya mali. Inawezekana kwamba mtoto ametupwa, lakini alivyotupwa akatupwa na mfuko wa pesa pale. Mtu labda mwenyewe kawa ni mtu mwema, anajua kwamba mtoto wangu huyu ni aibu tu ninayoiogopa, lakini huyu atakayekwenda kumpata basi asipate shida ya kumlea na nini, akachukua jifuko la pesa akaweka pale. Sasa hapa kuna namna mbili. Kuna namna mtu anaweza kuja kunyakua ile fuko la pesa akaenda zake, yule mtoto akamwacha, na kuna hali ya kuchukua hivi vyote viwili. Vipi hukumu yake huyu mtoto? Ile mali ni ya mtoto au mimi niliyemwokota kwa sababu nimemsaidia?
Kwanza kabisa kabla sijaingia kwenye hili swali lako, ni kidogo kuna kipointi ambacho nimekumbuka katika ile swali la nyuma la kuhusu dini. Yaani sasa hivi kuna harakati za kwamba watu au vijana wasiingizwe kwenye dini mpaka wafikie sijui miaka mingapi, sijui 21, sijui miaka mingapi, sijui 18, aje achague kwamba anataka kuwa dini gani. Wakati Uislamu unaitambua haki ya mtu kuwa na dini tokea akiwa mdogo kabisa, ndio amezaliwa.
Mdogo
Na alafu kuangalia uadilifu wa Uislamu kwamba mtoto aliyeokotwa kwenye miji ambayo sio ya Waislamu anapewa hukumu ya wale watu. Sije kuonekana kwamba Uislamu unalazimisha kuwaiba watoto kwamba wawe Waislamu.
kuwaiba watoto labda, au watoto wanakuja kwa lazima Waislamu.
Huyu anapewa hukumu kwamba huyu si Muislamu, kulinda tu ile haki ya watu wengine. Huyu ameokotwa katika eneo la watu wengine, kwa nini nyinyi mseme huyu ni Muislamu wakati ameokotwa katika eneo la watu ambao sio Waislamu? Ama akishaingia mikononi kwa Waislamu mambo yanabadilika na kuja yale tunayozungumza kila siku. Ama swala la mali swala la mali ni moja katika masuala muhimu sana, Sheikh Abdallah, na ni moja katika mambo ambayo tunaona kwamba Uislamu namna gani unavyotambua haki za wanadamu zaidi ya vile watu wanavyodai. Kwamba Uislamu unatambua haki ya kumiliki kwa binadamu tokea akiwa mchanga, na sio mchanga tu, mpaka mimba katika Uislamu inatambulika haki yake ya kumiliki.
Kama mzazi wake atakuwa amekufa na aliyekuwa ameacha mimba tayari anaingia katika mirathi.
Ameacha mimba, maana mirathi na inaingia, maana mimba inamiliki.
Kwa hiyo na maana anamiliki
Sawa. Sasa watu wanapiga kelele tu kwamba Uislamu unawanyanyasa wanawake, sio Uislamu hauwamilikishi wanawake. Hakuna dini ambayo imetambua umiliki wa watu kama Uislamu.
nini Uislamu.
Kwa hiyo Uislamu unasema huyu mtoto na yeye ana haki ya kumiliki kama binadamu mwingine, kumiliki mali na kumiliki kitu chochote kinachofaa kumilikiwa. Ama swali lako lilogusa moja kwa moja, ameokotwa na mali. Na hapa wanaochuoni wa Kiislamu leo wanavyosema, si lazima uikute ile mali imeshikana na yule mtoto. Ile mali hata ikiwa karibu tu na yule mtoto, yani eneo mtoto katupwa hapa hapo kuna fuko la pesa kama ulivyosema, kama inawezekana inshallah. Basi hiyo mali itakuwa ni ya huyo mtoto. Hakuna habari ya kwamba wewe umeokota mtoto mbali, mali mbali. Maadamu umemkuta mtoto hapa na hapa kuna mali, hii mali ni ya huyu mtoto. Kwa sababu kwa nini sheria ilazimisha kwamba hii mali ya huyu mtoto? Kwa sababu huyu mtoto alivyo hapa alipo hawezi kuzungumza, hawezi kujieleza, wala hawezi kujitetea. Ni nani atakuja kututhibitishia kwamba ile mali sio ya yule mtoto? Japokuwa litakuja swali, ni nani atatuthibitishia kwamba hii mali ni ya huyu mtoto? Mali si tuna Uislamu unasema ni ya huyu mtoto kwa sababu iko karibu na yeye.
Halafu ile kuangalia Uislamu namna gani unaangalia huruma, huyu mtoto ametupwa na hajiwezi lolote.
Naam.
Kwa hiyo ni bora imali anasibishwa na huyu mtoto ili aweze kusaidika mtoto.
Iwe ya kwake. Naam. Sasa watu wafahamu Uislamu na wafahamu sheria za Kiislamu jinsi zilivyo. Kuna watu wanapiga kelele tu, Uislamu unanyanyasa watu, Uislamu dini ya sijui kufanyaje, lakini watu hawajaingia ndani wakazifahamu sheria za Kiislamu zikoje na mantiki zake zile sheria. Lakini kama watu wangejaribu, hata wewe usiokuwa Muislamu ndugu yangu, hebu jaribu kuchukua muda wako uangalie, hata kama hutoingia kwa undani, lakini jaribu kuangalia angalia zile sheria za Kiislamu zilivyo. Usiangalie zile ulizotajiwa kwamba ni sheria mbaya. Hata hizo ulizotajiwa ni sheria mbaya, hebu ingia kwa Waislamu wenyewe ujaribu kuziulizia ili ujue zina hekima gani, ili uweze kufahamu.
Nenda kaziulizie, hizi zina hekima gani, hizi ziko vipi, hebu niwekeni wazi hiki.
Kwa hiyo mali iliyokotwa na mtoto ni ya kwake. Kwa hiyo mtoto tayari anaingia katika kumiliki hiyo mali bado akiwa mchanga. Kwa hiyo mtu aliyemwokota ana majukumu mawili, jukumu la kumlinda huyu mtoto na kulinda mali yake.
Jazakallahu khair Sheikh Muharram. Tuondoke katika kipengele cha mali kama ambavyo tumekiweka wazi zaidi. Twende sasa katika watu wanaowajibika kumlea huyu mtoto, malezi ya huyu mtoto. Manake kuna swali moja ambalo nataka uliweke wazi kwamba hii mali ameshapatikana nayo mtoto.
Naam.
Aweza kuwa mimi ambaye nakwenda kumlea maisha yangu ni hoi hai, sina kitu, na mtoto nimemkuta pale na mamilioni ya pesa, amekotwa nayo sanduku zima la pesa, nikamchukua nikaenda naye nyumbani. Lakini sasa tutaka tujue huyu mlezi anayewajibika, halafu ndio tuje tuangalie, je, kama ikiwa ni mimi mtu peke yangu ama ni watu gani nawajibika na mimi angalau nichukue kitu katika ile mali. Naam Sheikh.
Kwanza katika masala ya kumlea, sio nani mwenye haki au nani ambaye anastahili kumlea. Kwa mujibu wa sheria ni kwamba mtu aliyemwokota yeye ndiye mwenye haki ya kumlea. Yaani wewe kama watajitokeza watu, kila mmoja anataka nipeni mimi nikamlee, kwa sababu Waislamu ni watu wenye huruma. Kila mmoja watu wanatafuta thawabu. Kuna wengine labda kwa sababu ya matatizo fulani fulani anatamani apate mtoto hata kama sio wa kwake akamlee. Mwingine ambaye Mwenyezi Mungu hakuwajalia kupata watoto. Watu wanahangaika mpaka watu wanakwenda hospitali, wengine mpaka wanafikia kufanya uharamia wa kuiba watoto. Sasa ikatokea kwamba wamekuja watu kila mmoja anamtaka mtoto. Uislamu unampa haki yule aliyemuokota kwamba huyu ndo ana haki ya kumlea kuliko wengine.
Ya kumlea, isipokuwa atakapo tanazali katika ile haki yake, akiona bwana mimi siwezi, anafuata mwingine.
Sasa yeye mwenyewe akiachia basi ataangaliwa nani anayefaa. Lakini sasa huyu aliyemuokota haki yake hiyo anapewa baada ya kuonekana kwa mujibu wa sheria kwamba anafaa kulea mtoto,
Kivipi Sheikh? Maanake kwa mujibu wa sheria vipi?
ana sifa za kulea, mwadilifu, sio jitu tu levi, jitu zinifu, jitu jambazi limeokota mtoto basi sheria imwachia. Anaangaliwa mtu ambaye ni mwadilifu, kwamba bwana, kama mtu aliyemuokota ni mwadilifu, anakubalika kisheria kubeba jukumu kama hili la kulea, hapo sheria ndio inampa haki.
Tuje kipengele kimoja Sheikh. Amemwokota mtu asiyekuwa Muislamu na mazingira ya huyu mtoto ni mazingira ya Waislamu, akamleta katika sehemu husika ya serikali.
Ndio hapo ninapokuja,
Vipi huyu anawajibika? Yeye ndo mwenye haki ya kumlea yeye ama apewe Waislamu?
ikiwa Muislamu asiyekuwa mwadilifu hapewi haki ya kumlea, sembuse asiyekuwa Muislamu. Watu, asante umetuokotea mtoto wetu, alhamdulillah, tunakushukuru bwana. Kama kuna zawadi ya kupewa atapewa, kama hakuna basi asante, inamtosha. Na hata Muislamu asiyekuwa mwadilifu hata bwana, tunashukuru kwa kumkota mtoto, basi amefika. Kwa sababu gani? Kwanza ifahamike kwamba huyu aliyemwokota siye mwenye majukumu na huyu mtoto. Huyu anapewa haki tu ya kumlea kwa kujali kile kitendo chake alichokifanya cha kumwokota, lakini mwenye majukumu ni serikali. Serikali ndio yenye jukumu la hawa watoto wanaokotwa. Na hata hivyo serikali itasimamia, hata kama mtoto analelewa na mtu mwingine, bado ufuatiliaji serikali ndio ambayo inafuatilia.
Bado kufuatilia afya yake, kuangalia anasoma,
Anasoma, hanyanyaswi, anapewa malezi yale yanayotakiwa na nini na vitu kama hivyo. Kwa maana hiyo serikali ndio itakayohukumu kwamba huyu anafaa kumlea, wampe. Huyu hafai, hata kama umekota bwana, shukrani bwana, wewe nenda mwache huyu mtoto. Na ndio maana tunakuta hata sasa hivi katika mifumo hii ya kwetu hii, mtu akiokota mtoto analazimika ampeleke polisi. Yaani kule ndio serikalini. Sasa polisi wakifika kule wanakuandikisha, sema tu sisi katika nchi zetu sasa hivi polisi tena hawaangalii unafaa wala hufai.
bora kushaangalia tu umekuja basi.
Watakachofanya wao wataandika tu kwamba bwana Abdalla umemwokota mtoto na nini, wathibitishe kwamba mtoto unaye. Halafu naambia nenda, hawakuangalii wewe jambazi wala nani, utajua mwenyewe.
Ila tu wanachokifanya wakati mwingine kuna kufuatilia, wanakuandikia kila baada ya muda fulani unampeleka mtoto kuangaliwa afya yake, lakini hawaangalii masala ya itikadi, ya akida, unamfundisha wizi, unamfundisha hiyo, utajua mwenyewe
Ndio. Hawaangalii kwamba wewe ukoje, una dini wewe. Sasa hilo ni katika matatizo. Sasa Uislamu unaangalia hayo. Ndio maana serikali itasimama imara kuhakikisha kwamba kuangalia aliyemwokota anafaa kumlea au hafai. Kama anafaa ndio anapewa haki. Labda yeye mwenyewe aseme jamani, mimi bwana sina nafasi ya kumlea. Nimekuja nimemwokota tu kwa huruma, nimemkabidhi. Serikali itaangalia kama kuna watu waliokuja kuomba kumlea, nani anafaa kupewa, atapewa. Kama hakuna, basi serikali yenyewe itaangalia utaratibu itakao wa kumlea mtoto.
kumlea huyu mtoto. Tuje katika masala ya nafaka sasa. Tushaona kwamba anawezekana mwenye haki zaidi ni yule ambaye amemwokota, akiwa mwenyewe anapenda kwa mapenzi yake kumlea huyu mtoto.
Naam.
Kama hawezi basi atapewa yule ambaye anafuata, kwa kuchunga yale maadili kama ulivyowataja, kuchunga kwamba huyu mtu ana ile tuseme kufu, ina ule uwezo hasa wa kuweza kupewa huyu mtoto akaweza kumlea na akapata maadili mazuri. Tuje sasa kumlisha huyu mtoto, matibabu, na ninaweza kuwa mimi kweli nimemchukua, lakini mwenye haki hasa bidhabti ya kumletea huyu matibabu na nini ni mimi niliyemchukua, ama labda kuna sehemu nyingine,
Hapa kuna hali mbili. Hali ya kwanza, kuna hali ya mtoto kaokotwa na mali. Hali ya pili, ameokotwa bila mali. Mtoto akiokotwa na mali, basi matumizi yake yatatokana na mali yake. Sasa kila mmoja atakiwa ale mali yake. Labda itokee huna ndio tafuta za watu wengine sasa. Maadamu ameokotwa na mali, basi huyu bwana aliyemwokota atamlea huyu mtoto huduma zake zote kupitia mali yake. Lakini kwa maelekezo yale yale, kwa uadilifu na nini, na mali zisifujwe na mali ziendelezwe. Kwamba mali za huyu ni sawa sawa na mali za yatima. Haitakiwi kwamba wewe unamlea huyu mtoto basi mali zako umeziweka benki, kazi yako wewe kuchomoa tu. Unachomoa tu. Usitafutie nafasi, usitafutie njia ya kuziendeleza ili mtoto akikua aje akute mali yake. Lakini hii nayo inakuwa ni pale ambapo atakapokuwa huyu aliokota huyu mtoto na hizo mali anafaa kuzishughulikia hizo mali. Kwa maana sheria sasa au serikali ya Kiislamu itamwangalia huyu bwana katika nyanja zote. Kweli mtu anaweza kulea, lakini upande wa mali hawezi.
lakini uwezo wa kuzalisha hawezi.
Serikali itatafuta utaratibu
Serikali inaweza kazichukua ukamwekea jinsi ya kwenda kuchukua pesa, kwamba kila mwisho wa mwezi utakuwa unakuja kuchukua mshahara kiasi gani wa huyu mtoto.
ya kwenda kuchukua pesa kiasi gani kwa ajili ya kumlea mtoto. Sasa serikali ndio itaangalia itazalisha namna gani hizi mali. Yote hii ni kwamba huyu mtoto lazima ahifadhiwe haki zake. Tufahamu kwamba mali ni jambo la nne. Jambo la nne kama sikosei, au jambo la tano katika yale mambo makubwa yanayoangaliwa na sheria ya Kiislamu. So inaanza dini, na kuja uhai wa mtu, yani haki yake ya kuishi, inakuja akili yake, Inakuja heshima yake, inakuja mali. Mali ni jambo la tano. Kwa hiyo pia katika swala la mali, sheria ya Kiislamu ina msimamo mkali sana, kwa maana kwamba haifanyi mchezo na mali ya mtu. Hii ni mali ya huyu bwana mdogo aliokotwa, lazima iangaliwe kwa utaratibu ili mtoto akikua aje ikute aweze kunufaika nayo.
Kuna kitu kimoja Sheikh ambacho watu labda pia vile vile kwa mtazamo wa watazamaji waweze kuelewa. Kuna wengine wana mtazamo mwingine. Mtu anaweza kufikia wakati kwa kuwa mtoto amemwokota na akakaa naye, tutakuja katika haki yake ya mirathi yeye mwenyewe kurithiwa, lakini tuzungumzie tu yeye mwenyewe kumrithi yule ambaye anayekaa naye. Mtu anaweza kufikia mpaka akaona kwamba ni huruma, naye pia amemwandika katika orodha ya watoto wangu watakaonirithi, kwa kuwa nimemwokota, nimemlea mimi, basi mimi fulani nasema fulani naye apate kitu katika mirathi yangu. Sheria inasemaje?
Hilo ni swali zuri. Hapo tunakuja katika masuala ya uhusiano wa huyu mtoto na yule aliyomuokota. Lakini kabla silijibu hilo, nimalizie kipengele cha pili. Mtoto ameokotwa hana mali. Mtoto aliokotwa kama hana mali, yani nafaka yake kama ulivyosema, matumizi yake yatatoka serikalini.
Jazakallahu khair. Ndio Sheikh. Atatoka wapi?
Yani huyu aliyemwokota hata kama anazo mali yeye halazimiki kutoa mali yake kumlea, labda mwenyewe amue kufanya wema, kwa sababu Uislamu unawahimiza Waislamu kufanya wema. Lakini huyu aliyemwokota hata kama ana mali, ana haki kwenda serikalini kwenda kuchukua mali kwa ajili ya kumlea huyo mtoto. Na ndio hapa tunaposema kwamba muhusika mkuu wa hawa watoto ni serikali, siye huyu aliyeokota.
Ni serikali.
Ndio maana hata kumlea anatakiwa akachukue mali kule.
Turudi katika hapo hapo katika kwamba mwenye haki ni serikali. Wakati wengine serikali ni maskini na hawa watoto labda waweza kukuta ni wengi, hakuna nafasi nyingine ya pili, labda tunasema labda Waislamu ambao wanaishi sehemu ile labda wakaweza kuweka wao wenyewe mathalan taasisi fulani ikajiwekea kwamba sisi tutakuwa tunamlea huyu mtoto, hawezi ya kuingia, ama hawa wote nao mpaka wakusanye hizi pesa zao wapeleke serikalini ndio zimfikie mtoto.
Kama wajua kuna hali tofauti tofauti. Yaani serikali ya Kiislamu ikiwa imesimama ina wajibu hiyo bila kujali maskini au tajiri. Kama serikali maskini basi itatafuta mali kwa Waislamu ambao ni matajiri. Na haiwezekani serikali kuwa maskini kiasi hicho. Lakini ikitokea kwamba serikali ya Kiislamu haipo, kama tulivyo nidhamu zetu za sasa hivi, hakuna serikali ya Kiislamu, Waislamu wameokota mtoto, kwa mujibu wa sheria yao ni kwamba mtoto anatakiwa atunzwe, na serikali ya Kiislamu haipo ambayo inaweza kusimamia, wawe nendeni.
Na polisi washawapa, nendeni mkamtunze huyu.
Hapa sheria inasema kwamba huyu mtoto, Waislamu wote wana jukumu la kumlea huyu mtoto.
Tupate mapumziko tena Sheikh, alafu inshallah tuendelee na kipindi chetu.
Inshallah.
Wapenzi watazamaji wa Afrika TV, tupate mapumziko mengine mafupi, tukirejea inshallah tutakamilisha kipindi chetu.
يا فتى الإسلام ماذا غيرك؟ غيرا أنت للمجد وهذا المجد.